Bigi, huu mtihani mbona una maswali machache hivi? Hizo maksi nyingine zinatoka coursework. Sasa ili nifaulu unatakiwa nipate maksi ngapi? 50. Bigi, hili swali hapa linasema fasihi ni chungwa, mwandishi ni ganda, wewe ni kisu. Menya kwa kutumia riwaya mbili ulizosoma. Hiyo maana yake fasihi inabeba ujumbe mzito. Kwa hiyo hilo chungwa ndio huo ujumbe, hilo ganda ndio mwandishi, msomaji ndio kisu. Sasa namenyaje hapa? Ile chungwa namenyaje? Hizo riwaya ndo sioni kabisa future yani. Bigi, swali la mwisho linasema fasihi ni ukoko kwa ngua. Fasihi ni ukoko kwa ngua. Hilo silijui. Leo ndo nimegundua kwa nini maskini wengi wako tuna hasira. Yaani ukiwa maskini bamnyongo una hasira, hasira zinaanziaga huku. Eti ni bora ucheke kwa umepanda toyo kuliko eti ulie ukiwa kwenye Range Rover. Hata ukiwa kwenye toyo utalia tu. Sasa ni bora utafute hata gari yako yoyote, hata ya mkopo. Kuna hiyo website inaitwa kopagari.com. Kuna magari ya kila aina bamnyong'onde. Una apply mwenyewe, haina hata haja ya kwenda mabenki uzurure. Ukisha apply pale, wanakuonyesha kabisa kutokana na bank statement yako unastahili kupewa mkopo milioni 20. Kwa hiyo utalipa milioni 2 au milioni 1 au 800,000 kwa mwezi kwa muda wa miaka 2. Ndani ya masaa 48 tu unapata huo mkopo. Sasa bora tukakope bamnyong'onde. Hata ukiwa na hao machule yenye hapo uelewi kitu wote, ni bora ulie kwenye gari yako. Bora tukakope hao. Bigi, kwa staili hii hata wanawake tukakuja kuwaoa, ni bora tu wewe mwanamke mmoja mstaarabu msomi, mkikosana pale ndani pale yenyewe anaweza akakujibu tu cool down baba, cool down. Sasa uje kuoa wanawake wa fasihi, mmekosana baada ya kuambia cool down utasikia niue niue. Hivi unajua kwamba yule mamsi mimi nampenda hapo yenyewe kinyama. Sisi ni love birds. Kwa Kiswahili, kwa mtu kama wewe Bigi ambao uelewi, kwa Kiswahili ni kwamba ni ndege wawili warukao. Au machali huko, sio sikiliza, au machali ambao wanakwambia eti sijui mamsi usimsomeshe. Mamsi anasomeshwa kuanzia shahada mpaka star shahada. Unamsomesha. Elewa neno star shahada. Usimsomeshe chali. Mimi namsomesha mamsi yangu hapo Bigi mwisho wa siku, ili asije kuanza kutafuta kazi, utafuta kazi. Hivi unajua neno kazi lilivyokaa? Kazi. Kazi. Nisikilize mimi Chuga, usimsomeshe. Ukisikia mtu anasema nafanya kazi, ujue ni anayenyeka, anahangaika, tunajishikiza. Sasa mimi sitaki mamsi yangu ajishikize. Mimi nataka mamsi yangu apate job. Vitu vya Kiingereza Kiingereza tu. Job. Engineer. Doctor. Medical doctor. So umenielewa? Kwa sababu hata wewe hapo Bigi ukiwa tu chali, ukiwa tu unafanya hizo kazi yenyewe hapo za Kiingereza. So tu unatoka eti chali eti wewe na mama msi yako eti mpo eti kwenye kitengo cha kupambana. Kitengo cha kupambana na kudhibiti. Yaani mnakuwa makomando, familia yake komando, mnapiga kazi ngumu. Ukisikia tu neno kitengo, kitengo cha kupambana, sio tu kupambana na kudhibiti. Yule ni anaelewa na ni anajielewa. Unamfuata kwa shilingi ngapi tu umwambie eti hela, kwani hela ni kitu gani? Sasa tunampeleka hapo shule akasome. Una kifua? Unaongelea kifua gani? Kisa kifua si hichi Bigi. Chuga, una simile? Mimi nakusikiliza. Simile gani? Yaani hata uje uongee, yaani hata uongee kitu gani Bigi?
Siwezi muacha yule mamsi, nitaendelea na project yangu. Huyu mamsi si ana tattoo. Ana tattoo chini ya kitovu. Bigi mtolea kwanza. Upande wa kushoto. Mbona tumeongea wote pamoja? Hii Bigi, hebu naomba niangalie kwanza. Hapa nimevaa t-shirt ya rangi gani? Nyekundu. Nimevaa miwani, sijavaa miwani? Nimeweka mikono wapi hapa? Umeweka kichwani? Auoti, Mnyongode. Si unasikia ndege inapita hiyo juu? Unaisikia? Na mimi mwenyewe naisikia. Hii tattoo imeandikwa C. Na najua kwa akili zako hapo wenyewe utahisi kwamba umeandikiwa wewe hiyo chugaa. Kuna chali mmoja anauza simu anaitwa Chale. Utaki mamsi yako afanye kazi, afanye job. Bigi, usinichukulie kawaida ba Mnyongode. Umepelekwa SUA kusoma, unajua kila aina matikiti ba Mnyongode. Chugaa, tukubali hiyo hela. Nimewambia tulipie tiketi, business kwenda na kurudi. Watupe na dola 5,000 kwa ajili ya kwenda kusurvey tu hilo shamba lao kabla hata hatujaanza kulima. Ardhi tukapime ile ardhi ba Mnyongode tujue sasa hii ardhi inaingia samadi au inaingia manyua. Ni ukaguzi wa shamba, nataka tu afanye analysis ajue kwamba ile shamba lake alime nini. Hey my bros. You give us, me and my bro, hotel, two business ticket, go and return, and $5,000. Okay. Huyu Nigeria mimi sijamuelewa nini. Mbona anasema eti oh, kuna mtu mwingine kampa hiyo deal wa milioni 8. Yaani hiyo chali hiyo milioni 8 akaichukua na ataenda mwenyewe kwa usafiri wake na hoteli na kila kitu. 5,000 yote ba Mnyongode. Tumwambiaje? Tukubali? Tuambia shilingi ngapi? Hey my bros. Okay. Okay, you dey listen to me now. Okay, mkalimani. Kuna Mtanzania ndo kama mkalimani amempa simu. Sasa sikia nikwambie kitu jomba. Sisi wote ni Watanzania ba Mnyongode. Huyo chali alikuwa anataka kufika hapo lini kwenye hilo shamba? Huo milioni 8. Jumatatu. Leo ni Ijumaa. Sisi tupeni milioni 2 kesho asubuhi hapo juu ya alama tuko hapo spidi ya ngiri mkiaji. Anatuma shilingi ngapi tena? 150,000. Hamna kazi hapa. Bigi. Hatutokuja kukaa kupata utajiri sisi ngozi nyeusi. Si unakumbuka kipindi ambacho unasoma shule? Mzee Urasa alikuwa anakuja pale shuleni, anakufata, unaona kama anakuzalilisha na kunyanyasa na kuzalilisha. Haya. Sasa na wewe umekuwa sasa hivi. Wewe na mzee Urasa, nani anamzalilisha mwenzie? Hey, Juma chips. Niweke chips kavu za kushiba hapa. Chips kavu za kushiba hapa Mnyongode na maji makubwa. Chips kavu huwezi shiba, chali. Tutafute hela. Nilikwambia tangu mwanzo, ushaharibu dili. Chugaa. Nimechanganyikiwa. Wewe hujachanganyikiwa wala hujavurugwa. Wewe umezongwa. Mondre, mondre, tukatambike mizimu. Mondre, mondre. Satisfied customer anapiga. Ela mama. Ni hao. Ni hao. Basi haina kurela mama, haina kurela, haina kurela. Chugaa. Lugha gani hiyo? Hicho ni Kichina hapo wenyewe, ni hao. Maana yake how are you? Nipigie uchale nani nipigie hapo kuna nini bwana, nipigie mwenyewe. Nyoka. Nini? Tatizo lako nyoka, nimekuelekeza kila kitu. Batani nyingine usiguse. Batani nyingine usiguse, imeandikwaje hiyo button? Hiyo push to start usibonyeze push. Hiyo start engine usibonyeze ba Mnyongode. Hapo chini kuna Kuna batani nyingine kwa chini hapo, angalia chini kwenye honi hapo. Gari inawashwa kwenye honi. Ama chalia wengine. Oh chuga, brother chuga, nakuja hapo mjini hapo wenyewe nikaa hapo rada, naomba hata mission nifanye. Nampa mission naenda kuharibu gari yangu, naenda kuharibu chuma. Ni ndinga gani umepimpa? Ndinga gani? Inaonekana ndinga moja ya noma. IST mwaka wa mbele. Nini? IST ya mwaka wa mbele. IST ya mwaka wa mbele. Imepata nini? Imepata breakdown. Breakdown. Mnyong'onde. Hiyo ni chuma iliyopata ajali. Kuna magari yanapata breakdown V8. Unasema bana chuma imepata breakdown. Hiyo gari ni imeharibika. Hivyo chuma yangu hapa nikibonyeza batani moja inanipa mafuta, nyingine inanipa gesi. Yaani umefunga bomu nyuma. Yaani unafunga mtungi kwenye ST. Wewe mpigie tu nyoka yako. Mwambie waitoe barabarani hapo haraka iwezekanavyo. Wakipita matrafiki ba mnyong'onde, hawatauliza, watajua kwanza hii gari kwanza ina deni. Kwanza watafika pale kwanza wataandika kwanza ini block njia. Kuna hiyo website moja inaitwa Kopagari. Ipo hapo, andika kopagari.com. Unachotakiwa kuwa nacho namba yako ya simu, kitambulisho cha NIDA na bank statement yako. Ukishaweka hizo taarifa zako hapo, unachagua aina ya gari unayotaka. Gari yako inauzwa shilingi ngapi? Kama umeongea na watu wako wa magari huko, unajua mwenyewe na makampuni ya magari kuna mayadi, unawaambia pale gari yangu la milioni 20, nimedeposit milioni 8, nataka mnikopeshe asilimia hizi hapa. Umemaliza, unapata mkopo wako ndani ya masaa 48. Mamnyongo hapa sasa, hapa nataka nichukue chuma. Chuma gani unachukua? AST banyongo ndi. Unaongea na electrical engineer, banyongo ndi, masters electrical engineer. Field tu banyongo na pa milioni 2. Nategemewa. Sasa kwa nini nsile mondre? Kana machalio na kunywa tu bia hapa nyota jelewi. Hapo ile chalio ile banyongo ndio yule. Au tununulia bia nini? Zile bia hapa zinakaa shilingi ngapi? Kama 300,000 hivi. Mimi nikitoa milioni tunawapa bia kama zile nyingine mara tatu. Unajua 200,000 ba mnyongo ni bia ngapi? Bia 30. Mamsi ambayo itaanza kuchuana na mimi. At least ulisoma udaktari. Huyo mamsi akija hapo ataangalia hiyo pombe, atakwambia hii pombe hii chuga tunywe tu kidogo. Kwa sababu gani? Concentration yake hapo yenyewe imekaa rada, kunywa tu kidogo, kunywa mengi hapo utapitiliza. Anakuwa na hiyo brain capacity. Mamsi imesoma education. Anyogode. Achele kukwambia kwamba hapa nyapa sasa kuna maduelue, naona kuna kamusibi. Achele kukwambia kwamba hapa naanza kuona nyota. Sasa unakunywa mondre. Nyota wapi na wapi tena kwenye mondre? Ukunywa pombe kama hizi mnyongo ile za bei ghali. Usiona nyota. Chalie. Ukiwa na hela. Maisha ni mururu. Sema mururu. Sunamona ule chalie kana wale mama mtu unasema wanakunywa bia. Baba yake mzazi ndio mwanzilishi wa ile bia na kile kiwanda. Kwanza umesoma shule gani? Shule ya vipaji. Shule gani? Bwiru. Bwiru. Yule chali amesoma shule ya ada milioni 35 kwa mwaka. Milioni 35 kwa mwaka alikuwa analipiwa kuanzia shule ya msingi mpaka kaenda chuo, kasoma Malaysia, kasoma kila kitu, karudi basi sasa hivi sasa anasimamia biashara ya baba yake. Wewe primary ulipa shilingi ngapi ada? Nimesoma bure. Bure. Sekondari bure. Bure. Chuo mkopo. Ulipata mkopo. Banyongode, psycho ya yule chali. Yaani watoto wenzao wakishua, marich kid. Uwezo waone eti wamevaa eti vipini eti wanaenda nyeti zao zisichukuliwe. Wewe unakaa bize mamnyongode, umetoka za kusoma zako Bwiru huko wenyewe mamnyongode. Unaenda nyeti zisichukuliwe. Nyeti. Wao wanalinda brandi yao, wanalinda kampuni ya baba yake isitetereke. Huko bize bamnyongode hapo, umevaa kipini hapo mkononi, unaenda nyeti. Yaani uko bize kabisa eti nyeti za.